Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online? Ni wakati tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Carry Mastory pamoja na Paula. Paula bana sasa hivi ameshaamua kuweka maisha yake private pia kwa sababu unaambiwa mahusiano yake sasa hivi hayajulikani yupo na nani. Hayajulikani yupo na nani, lakini unaambiwa yupo na kigogo, yupo na tajiri, lakini hajulikani ni yupi. Je, ni African Boy? Anamzungumzia Jux, lakini Jux walikanusha kwamba hawapo kwenye mahusiano. Je, ni nani ambaye anaimiliki peace sasa hivi? Mali safi kabisa. Ni mtoto mdogo lakini ndo hivyo amepata bahati ya kupendwa. Licha kwa watu wanasema kwamba mtoto huyu anaharibika akiwa bado mdogo sana, anaharibika akiwa bado ni mdogo kweli kweli. Lakini ndo hivyo, utafanyeje? Maisha ndo haya haya. Inabidi sometime mkubali tu matokeo yote ambayo yanakuwa yanatokea. Huwezi kumpangia mtu maisha. Wanasema kwamba mtoto anakuwa ni wa kwako pale ambapo bado anatambaa, anatembea kidogo, ameanza shule ya msingi, vitu kama hivyo. Lakini akishafika hatua ya kumaliza form 4, basi yule anakuwa sio wa kwako. Anakuwa sio wa kwako, anakuwa ni mtu ambaye leo anaweza kukujibu vibaya, leo akakufanyia hiki, lakini ni mtoto wako. Sasa Carry Mastory bana kutoka kurasa yake wa Instagram ameweza kuposti video hapa ya Paula. Paula akiwa anaitwa Mali akiambiwa kwamba mali ya tajiri, afu anatabasamu kweli kweli. Sasa nani anayemiliki huyo tajiri ambaye anatajwa kwamba Paula sasa hivi ni mali ya tajiri? Ni mali ya tajiri. Tajiri yupi huyo? Mimi sielewi kwa kweli. Hebu tuangalie kwanza video ambayo Carry Mastory ameweza kuiposti, alafu tuone pia hapa kuna watu wamekuja kutukana, wanatoa maoni yao, wanasema kwamba katoto kamefundishwa tabia na mama yake, na mtoto huyu tabia zimeshakubuhu. Mambo ni mengi kweli kweli, unajua zile. Hebu tuangalie kwanza video Carry Mastory ambayo kaweza kuiposti.
Mke wa tajiri wewe, angalia huku, unaangalia wapi?
Angalia mama. Mama mwambie Ben. Kitu bali hapo ni mama mwambie Ben.
Tajiri, tajiri, tajiri. Tuko Nigeria sasa hivi kwa wapopo. Mke wa tajiri wewe, angalia huku, unaangalia wapi?
Angalia mama. Mama mwambie Ben. Kitu bali hapo ni mama mwambie Ben.
Tajiri, tajiri, tajiri. Tuko Nigeria sasa hivi kwa wapopo.
Kutoka kwenye video akaja akasema kwamba dada anavyojishaua anajikuta anapendwa, kumbe bado mgeni, hajakutana na mikasa ya mapenzi. Kwamba huyu dada anajikuta yeye ameshakuwa. Unajua bana, zamani mimi kipindi nasoma, walimu akikwambia kwamba hivi tabia tumeshaifanya sana sisi tukaacha, hemu acheni, ni mbaya. Nilikuwa naona kama vile walimu hawajui chochote. Kwa hiyo unaona kama vile Paula sasa hivi mtu yote akimshauri kuhusiana na mambo ya mahusiano anaweza kumuona huyu hapa hajui chochote, lakini kumbe yeye kashapitia changamoto nyingi sana. Paula ni mdogo sana, miaka 20, 19 anaenda 20, bado ni mdogo sana. Kwa maana yake mtu ambaye ana miaka let's say 28, 30 akimshauri Paula kwamba bana, mimi nishakutana na changamoto nyingi sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo maana yake inabidi upite njia hii na hii na hii uweze kufanikiwa katika maisha yako. Paula atamuona kama vile wewe si chochote, hujui chochote. Lakini ukweli ndio huo, mtu ambaye amekuzidi umri pia amekuzidi na mambo mengi ambayo kayafanya. Japokuwa dunia siku hizi bana, unaweza kukuta mtoto mdogo, katoto kadogo sana, lakini kana tabia mbaya chafu na kameshafanya mambo mengi ambayo wewe hata mzazi au dada yake haujui kuyafanya wala kufikiria kuyafanya. Inawezekana. Kwa hiyo Paula akikwambia bado hujajua, na kweli hujajua, kwa sababu huenda yeye anakuwa amefanya mambo mengi kuliko wewe ambao ushawahi kuyafanya. Wasema kweli mawigi yanajua kustiri watu, bora angevaa tu, maana alipotoa wigi ghafla akafanana na Avatar. Yaani hana uzuri wowote huyu mwanamke, huyu Paula hana uzuri wowote. Wasema halafu ni wa kawaida sana, mamake ni mzuri kuliko yeye. Huyu binti ni wa kawaida mno, mamake ni mzuri kuliko yeye. Wasema huyu naye asituharibie Kiswahili chetu, tajiri ndo nini? Wasema kwamba halafu mbona amekuwa mbaya hivi siku hizi? Rayvanny toka amemwacha amekosa nuru kabisa usoni, yaani yupo yupo tu, havutii kama zamani. Sasa hivi amekuwa ni wa kawaida mno, wa kawaida tena sana. Kwamba toka ameachana na Rayvanny siku hizi amekuwa wa kawaida sana. We are born in Christ.
Rayvanny alimwimbia na wimbo lakini wapi. Na kuna scenario ambayo anasema kwamba wasanii, watu ambao kwenye mahusiano mara nyingi wakimbiana nyimbo huwa wanaachana. Wakatolea mfano Diamond alimwimbia Zari Ayena Ayena, akamwimba pia Je Utanipendaga, lakini mwisho wa siku wakawa wameachana. Wakamtolea mfano Harmonize. Harmonize alimwimbia Sara wakaachana. Harmonize alimwimbia Kajala wakaachana. Harmonize aliimba na Biliana, kuna video ambayo aliweza kuifuta juzi kati hapa, aliweza kutoa, wameachana. Harmonize kamwimbia Kajala by the way, nimeshaitaja. Harmonize alimwimbia Wolper wakaachana. Rayvanny pia alimwimbia Paula wakaachana. Rayvanny alimwimbia Feima wakaachana. Uko unaona kuna ukweli fulani hivi. Alikiba amemwimbia mke wake, wanadai kwamba utu ni ya kwake Amina Rikesh, lakini wameachana. Inaonekana kuna ukweli ndani yake, ukimwimbia mwanamke wako mnaenda kuachana. Wasema ila anacheka vibaya mwanamke, achana na huo unga wa ngano alojikandia usoni makeup, hata akitoa she is still pretty than you Karima Story. Wasema kwani utu mwenyewe mdomo mkubwa hivi jamani. Wasema huyu bado sana ndio enzi zetu zile yeye alipo sasa. Wasema kwamba alafu huyu mtoto akicheka ana mdomo mkubwa kama bulicheka, anapendeza akinuna tu, ila akicheka anakuwa chaijaba kabisa. Wasema I thought I knew Swahili, someone said tajiri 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 nini sa jamani, na tena ya wapopo. Wasema kwamba kwani wewe Karima Story hii ndio kazi yako? Basi umbea kaka umezidi mpaka earring waonea gele. Mtoto wa kike angekuwa Kenya ungeitwa Mbaloni. Wanasema kwamba naona sana huko kwa mpopo wala hatuwezi shtuka, aende zake huko. Wanasema kwamba sasa hapo anajishaua nini sasa jamani? Watanzania nimeanza kufanya okay. Wanasema usajili njoo nikupongeze follow nikuongeze okay matangazo. Wanasema ila jamani, dunia hii watoto wa mastaa je wanasoma na sasa wanaolewa kwa heshima. Okay. Ila jamani, dunia hii watoto wa Master J wamesoma na sasa wanaolewa kwa heshima kabisa, na hawa hawajawahi kuwa na skendo hata ya kutafuta. Wakati Paula ndio majina yote ya mtandao anayo na haijulikani kuna ndoa au kuna shule. Yaani huyu anazidi kujaribia kila kitu, haijulikani kama ataolewa au hata elimu hana, afu haijulikani kama ataolewa na mwanaume ambaye ana wa maana. Wasema kwani huyu ndio Paula nayemuona Insta kila siku? Mbona hapa amebadilika, amekuwa wa ovyo na mdomo wake ambao hauelewekagi una umbo gani? Wasema kwamba sana yani mikasa ya kaandika vitu vya ajabu. Wasema kwamba kwani huyo Paula yeye anasemaje mwenyewe kuhusiana na maisha yake? Maana watu wamemkalia koni kweli kweli, labda na yeye ana cha kujitetea kuhusiana na maisha yake kiujumla. Sijui nyie mnasemaje bwana. Mimi sio mwongeaji sana. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, iguse mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. So kila tunapopostia basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila wakati. Daily unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Kerry na kazi yangu mimi ni kusogezea update zote ambazo tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Chao.